Hapa tuna namna tofauti kwanza za kiuchumi. Tuna sehemu ya bahari ambako kundi la vijana liko huko na lenyewe tunaliangalia namna gani ya kulihendo. Tupo katika sehemu pia ya kilimo, moja ya shughuli zetu, lakini uchumi mwingine na hii michezo vile vile ni uchumi. Kwa hiyo huku nako tumejikita ili kuangalia kwanza kutengeneza hamasa, lakini la pili kutengeneza mahusiano, afya za vijana, lakini lingine kuhakikisha vijana wasiingie kwenye makundi tofauti. Ule muda ambao ametoka kwenye shughuli zake, basi anapokwenda katika michezo anaachana na makundi ambayo yale sheria haiyapendi wala jamii haiyapendi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo tumehamasisha ni hayo. Ni miongoni mwa mambo ambayo tumesema ule muda ambao mtu angekuwa amekaa sehemu zingine, labda kwa ufanyaji ya mambo ya uvunjaji wa amani, mathalan vitu vya vilevi na mambo mengine ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa tunapoanzisha michezo, ule muda ambao alitaka utumie huko anakwenda kutumia kule katika michezo. Lakini pia sio tu faida ya waangalizi wa michezo, hata vijana wenyewe tunaenda kuwatengeneza kiakili, afya zao ziwe na afya nzuri na mahusiano yaendelee kuwa mazuri. Kwa hiyo tumeona iko ni kitu mbadala. Lakini lingine, ile sehemu wanaokwenda kufanya ile michezo kushiriki ni chanzo cha uchumi vile vile, sababu tunaona timu mbalimbali, wachezaji tunaowaona wakubwa wametokana katika maeneo kama haya, waliandaliwa, leo wamekuwa wachezaji wenye majina yao. Mfano mfupi, tunayo Songo Songo tunayo dira ya kujivunia, tunaye kijana Sopu pale ametoka Songo Songo, sasa hivi anatuwakilisha, anafahamika, lakini ametoka katika wilaya hii ya Kilwa. Kwa hiyo tunasema Kilwa vipaji tunavyo, hususan Tingi, vipaji vipo. Kwa katika kuwasaidia vijana lazima tuandae michezo kuandaa ili baadaye wao waingie katika taratibu za kiuchumi. Tumeliandaa hili kombe na tukasema kwamba taratibu zilivyo, mshindi wa kwanza atapata 600,000, mshindi wa pili atapata 400,000. Na kwenye hili nilijitoa kama kiongozi na huu ni wajibu wangu, kwa sababu tunaambiwa diwani ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata yake, lakini pia ni mchochezi wa kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo nikaandaa hizo taratibu kuhakikisha vijana waipate hii furaha bila tatizo.
Ndio, nini na saa zako sasa kwa vijana ili waendelee kushikilia pale ambapo wameshikilia?
Na saa zangu kwanza kuheshimu afya zao, kujitunza. Na moja ya kuheshimu afya zao ni ile hali ya kutokujishirikisha na vitu vinavyoathiri afya. Viko vingi, hauwezi kuvitaja vyote kwa pamoja, lakini kile ambacho sio kizuri kwao kiwe pembeni. Lakini lengine kuzidi kujikita zaidi katika michezo, na wao wanaamini sisi tuko nyuma yao, tutahakikisha wanafika mbali. Tutaheshimu kipaji cha kila mtu bila kujali alivyo. Tunachotaka ni kipaji, hatuangalii tabaka lolote. Kwa hiyo waheshimu, wajue wana kitu muhimu tunakitaka kama Kilwa, tunakitaka kama taifa, na tuna hakika Mungu akipenda watafika mbali na watakuja siku moja watuwakilishe, waiwakilishe Tingi, waiwakilishe Kilwa, wawakilishe mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla wake.
Kundi la kina mama labda unalifikiriaje?
Kundi la kina mama nao ni watu muhimu, na hasa ukiangalia sisi sasa hivi kiongozi wetu wa kitaifa ni mama na ni mwanamichezo nambari moja, na tunaona namna anavyoijali michezo. Unaweza kukuta mashindano yetu yote ya kimataifa amejiwekea chini ya shilingi milioni 5 kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri. Na wao kina mama hapa nimeshaanza kuandaa utaratibu na wao tutaanzisha mashindano ya rede. Lakini pia ukiondoa rede, tunataka tuanze michakato sasa na wao kuhamasisha waingie katika mashindano hii ya football lakini ya wanawake, kwa sababu tunao wachezaji wa kike wanatuwakilisha kama nchi katika maeneo mbalimbali.
Hii michezo kijamii inatuletea faida zipi?
Faida ya kwanza, mahusiano. Tunapata mahusiano kwa sababu wanatoka watu kila sehemu, lakini pia watu kutambuana. Unaweza kukuta watu mmepoteana hata mwaka mzima mjaonana, lakini mtakuja kuonana kwenye mikusanyiko ile. Lakini jengine kama nilivyosema mwanzo ni ile muda watu tunaotumia muda mwingi kwenye michezo kuimarisha afya, hayo mahusiano, lakini pia maendeleo. Hususan jana tulipokuwa kwenye final, watu walihudhuria chini ya watu 800 mpaka 1000. Pale mama lishe kauza chakula, muuza maji kauza maji ya kufunga, kauza na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hilo nalo ni moja ya tija ambayo tunaipata.
Jambo hili litakuwa na mwendelezo?
Jambo hili litakuwa na mwendelezo kwa kipindi chote ambacho mimi nitakuwa madarakani, kadri Mungu atavyonijalia.
Nini na saa zako kwa vijana katika kujitokeza katika mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo?
Kwenye maendeleo hasa hasa nahamasisha vijana, tulianza kuhamasishana kwenye kujiandikisha na nashukuru Mungu tumejiandikisha kwa asilimia kubwa. Lakini pia tunahamasisha vijana wasiwe waoga, wachukue fomu katika hizi hatua za wenye viti wa vijiji, vitongoji na wajumbe. Haki wanayo, sheria zinawaruhusu na sisi tunawaamini, na siku zote wanasema mti ni chipukizi.
Maandalizi yalikuwa kabambe mwanzo mwisho, tumejiandaa vizuri, vijana walikuwa na utimamu na kocha wetu mzuri, na mpaka tumefikia hatua hii ya kuchukua kombe.
Kuna namna ambavyo mlitakiwa Kuzimudu gharama, yani gharama zilikuwa kubwa na nyie kwenu hali kiuchumi ilikuwa tete, kiasi kwamba mkawa mnashindwa kuendesha timu.
Kutokana na ushirika umoja wetu wa Tingi tulipambana hivyo hivyo mpaka tumefikia hatua hii. Kina mama, kina dada, watoto wakubwa, tumechanga tulichokuwa nacho, tumeenda mpaka mwisho na tumechukua kombe hili. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Diwani kwa kuandaa mashindano na tunamuhitaji tena aendelee kutuandalia mashindano kama haya ili watoto walio wachezaji wetu wale wasibweteke, waendelee kufanya mazoezi ili wafike mbali. Na pili, tunamuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, shujaa jemedali wetu, kiongozi wetu yo, kwa sababu yeye ni mwana michezo nambari 1 Tanzania hapa, na mfano mzuri anatoa milioni 5 kila goli kwa timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo imetupa chachu na sisi kufanya vizuri kwa kutokana na kiongozi wetu alivyofanya vizuri.
Michezo hii ina faida gani kijamii?
Michezo ina faida ya kuwa afya timamu, akili timamu na upendo na urafiki na undugu. Ndio.
Kuna namna ambavyo ligi hii imetuongezea ama imetubusti kwa namna moja ama nyingine kiuchumi kwa
Imetubusti kiuchumi kwa asilimia 100% kwa sababu watu walikuja sehemu tofauti kutoka Somanga, Chumo, wilayani mpaka na mkuu wa wilaya DC alikuwepo hapa. Ujia wao waliongeza kitu fulani, sababu wageni waliofika wale walitumia pesa, wananchi mama nitilie walipata mafanikio kutokana na mashindano haya, kwa sababu wageni walikuwa wanakuja wengi kila siku. Kwa hapo tunamshukuru Mheshimiwa Diwani na Mungu yani amzidishi, yani hatuna hata cha kuongea kuhusu Mheshimiwa Diwani wetu sisi kwa jinsi alivyotufanyia.